Na wahudumu katika sekta ya uchukuzi kaunti ya Mombasa wanaitaka serikali kulegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa kudhibiti corona, wakilalamikia hasara ya biashara. Kanuni hizi za kudhibiti corona zililenga kuzuia msongamano na wenye usafiri wa umma. Idadi ya abiria na kafyu ni baadhi ya kanuni zilizoathiri sekta. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Na sekta ya matatu ni baadhi ya sekta ambazo zimeweza kuathirika pakubwa, hususan kutokana na uchumi huu ambao umeweza kuajiri mamilioni ya Wakenya na wengi wakiwa katika sehemu mbalimbali. Hapa katika kaunti ya Mombasa kuna baadhi ya malalamishi pamoja na jitihada ambazo zinafanywa kuhakikisha kwamba sekta hii imefufuka zaidi.
Maombi yangu kwa serikali ni kwa kuwa ndege zapakia watu kama kawaida, matreni yapakia watu kama kawaida, na shirika la wananchi limenyimwa haki yake, bado linakandamizwa mpaka sasa. Kwa hivyo tunamwomba Rais ajaribu kuingilia jambo hili kwa haraka sana. Pili, namshukuru mbunge Abdulswamad kwa kuwa ameweza kutupa semina ya madereva na makondakta ili tupate kufunguliwa 14 passengers na imefaulu. Ametupa mashini za kupigia dawa magari, kila sako imepata mashini mbili na 1500 ya kupeleka magari kusafisha ametuondoshea kwa kaunti, hakuna tena. Hakuna tena habari ya kila mwezi kupeleka magari kusafisha na kuilipia kaunti. Hiyo imeondoshwa. Pia tumshukuru kwa jambo hilo.
Hii training imewasaidia kivipi hususan katika sekta hii kuweza kuboresha mambo?
Treni kama unavyoona hapa stage, kila unayemuona hapa kwenye gari ni nidhamu na adabu, na anapoingia mtu anafanyiwa kuosha mikono, pana beseni pale, nidhamu kisawasawa. Wanapoingia kwenye magari wanatunzwa kisawasawa, gari zinasafishwa mara mbili kwa siku. Ni nidhamu mzuri sana ambayo tunaifanya.
Huwa tupata shida sana kwa sababu watu wanane inatuletea shida. Polisi wenyewe pia wanaandika namba, alafu wanasema ya kwamba hii gari jana ilibeba excess. Sasa kwetu inakuwa ni matatizo. Ikiwa ni 14 passenger, dereva atakuwa hana uwezo wa kubeba excess. Akibeba zaidi ni rahisi kuonekana, lakini sasa polisi anakaa na nini na karatasi anaandika tu, alafu gari zikiwekwa ndani, dereva hashikwi, tunawekewa gari ndani, inakuwa sisi ni tabu kwenda kufuata gari. Kwa hivyo sisi tunaomba Mheshimiwa Rais aturegeshee 14 passenger, kama vile ndege zinabeba sawasawa hivyo hivyo, kama vile SGR zinabeba kama kawaida, na sisi pia tupewe kama kawaida.
Hali ikoje? Biashara imekuwa vipi tangu swala hili la COVID-19 kuingia, na ni matatizo yapi mnayokumbana nayo?
Kwa majina naitwa Jamle Kimwenda, mimi ni msimamizi wa stage. Kutoka wakati kuliletwa mambo ya abiria wanane, hakuna kazi tunafanya, hata ni kuumiza mpaka abiria wanaosafiri, na alafu abiria wamepungua kwa kiwango kikubwa. Maanake kama sasa hivi ukiambiwa Malindi ni shilingi 600 kwenda na kurudi, utaenda vipi? Inabidi hata kama ni abiria yule alikuwa anapeleka mzigo na anarudi, atumane ule mzigo. Unaona sasa tunaathirika kwa upande wa abiria, hatupati abiria. Lingine ni ya kwamba kule barabarani nako maskari nao wako ambao wanachukua pesa kwao madereva. Hizo pesa wanazochukua kwa yule dereva, dereva anatoka na mshahara wa shilingi 300. Yule askari akichukua shilingi 100, huyo dereva ataenda na nini nyumbani? Na yeye yule askari ni mtu ambaye ameajiriwa na serikali. Lingine ni ya kwamba kaunti pia tuzingatie hii stage kutoka tuingie hapa. Hii stage hatuoni kifagiliwa, stage imejaa mashimo. Hakuna hata ukiingia, yani huna ile heshima kwamba unaingia stage kubwa. Tunajua hii ndio stage kubwa within coast, lakini ukiangalia unaona ni stage kambo ya kule kando kabisa. Lingine nalo ni kwamba hapa tuko na stage mbili. Kuna stage hii ya ndani na kuna stage nyingine imefunguliwa kule nje ambao inapakiliwa mpaka gari za private cars zinapakiliwa pale nje, ambapo sisi tulipotolewa kule bondeni tuliambiwa stage ni hapa. Tunashindwa, hiyo stage nyingine imefunguliwa kule nje ni ya nini? Na kama itaendelea na sisi pia tutatoka kule nje, maana abiria wanakuja wanashuka na matatu pale pale ndio karibu.
Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na hii ni runinga ya Citizen.